Maandalizi yenu kama wachezaji kuelekea mechi dhidi ya Berkane Jumapili yakoje?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumeweza kurudi jana mazoezini baada ya mchezo wa ligi kuu. Nadhani maandalizi yanaendelea vizuri na tunaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wa Jumapili na sisi kama wachezaji tunafanya maandalizi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huo, kwa sababu tuna imani pointi 3 ndio zitakazotuweka vizuri katika grupu letu na itatupa picha ya moja kwa moja nini tunachotakiwa tufanye mbele ya safari.
Una assist 2 na bao 1 kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Umeanza vizuri sana. Umejitayarishaje kama wapinzani kwa namba zako pengine watakuandalia mkakati maalum wa kukudhibiti?
Mimi binafsi siku zote nafanya mazoezi na najiandaa ili kuweza kuisaidia timu yangu na kufikisha malengo ya timu yangu. Hilo ndo la kwanza naloangalia, hayo mengine huwaga yanafuata baadaye.
Pengine mechi iliyopita ni wapi ambapo mlikosea, nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi kujirekebisha makosa yenu?
Nadhani sisi kama wachezaji tuliangalia mechi iliyopita tulipoteza katika mipira iliyokufa, lakini na imani mwalimu kama mwalimu atalifanya kazi kwa sababu ametuambia kitu kama hicho, na na imani katika maandalizi yetu na ndio kitu ambacho tunakifanyia kazi, lakini tunapanga mikakati yetu ya kuweza kuyafanyia kazi yale makosa ambayo wapinzani wetu wamekuwa wakiyafanya katika mechi zilizopita, na sisi tuweze kupata advantage ya kuweza kupata ushindi katika makosa yao.
Na kwa namna ambavyo ulicheza nao Berkane, ulikuwepo sehemu mchezo mechi iliyopita. Kwa quality yao unaona wakija kwa Mkapa wanapigika?
Ni timu nzuri na imani kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini siku zote mcheza kwao hutunzwa. Na sisi na imani katika uwanja wa Mkapa kuna timu itakayotoka.
Shukrani sana.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.